Hello guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, karibuni sana. Hit that subscriber button below and let's grow together. To my returning one already, you know the vibe guys. Thank you, thank you, thank you, thank you always for coming back to watch my videos guys. Yeah guys, please, before you watch the video, remember to like, alafu subscribe, share, tell your friend of a friend to subscribe to this channel guys. Yeah, because a lot is coming guys. Yeah, what's going on, what's popping, what's trending guys, what's going on? Yani hii mitandao guys, yani ni vita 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 vita. So Rachel Otuoma and Diana Rose, saizi ndio tunajua true colors za Rachel Otuoma guys. What's trending? Yani wamekuwa wakijibizana, wanatupiana maneno kwa maneno. And sasa imefikia mahali Diana Rose amepigia kampuni zote zenye Rachel amekuwa akifanya nazo kazi, akawa sasa anawakataza kuhusu Rachel. So I think sasa nyinyi mnafikiria, hebu niambieni kwa comment section, is it hiyo brand ambassador ya Rachel itaisha ama ni nini guys? Cause Diana amepigia yote, hiyo ya manguo, ya simu, hiyo ya kuuza maviti, zote amepiga simu huko. Guys, hebu niambieni kwa comment section, what do you think? Alafu acha niwekee msikize pia.
Uliona vile nilizika bwanangu na heshima. Hey, mwanamke bomba hapa na heshima. Wewe je, hujui hata misituni huo bwana yuko?
Uko aje?
Niko poa.
Aki ni hivyo. Ishe tu, achana tu na yeye. Ni
Wewe ulikuwa unaona vile alikuwa ananipigianga na kataa kushika.
hivyo, achana tu na yeye Rachel Aki. Please tafadhali achana tu na yeye.
Pia wewe basi utashuka sweetheart. Uliona? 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 Nilizika bwanangu na heshima. Na heshima. Can I brag about that? Yes, I can brag. Uliona na macho yako hata ukasema she did a good. No, yes, I'm proud of me. I'm just hey. Na heshima. Otuoma alizikwa na heshima. Wewe je? Ujui mali hata hiyo shamba yenye alizikwa, ujui ndo ujiite 001 mjane. Ende na.
What did you inherit from your husband, Rachel Otuoma? Ulieka watu kunitusi mimi na bwanangu. Rachel Otuoma, me, my husband left me millions. What did your husband leave you? Bwanako alikuachia nini? You want to compare yourself with me? Bwanako alikuachia nini, dada? What did you inherit from your husband that you want to compare yourself with me? Mtu mwenye bwana alimwachia boxers anakuja hapa kuni compete with me. Sisi wenye tuliwachiwa life insurance na mapesa for the rest of our lives and education policies. My dear, mimi I play a very different league. Wewe mwenye ulistruggle hata mume wako akiwa mzima, mume akiwa mzima, unakaa kwa live karibu ulale ung'orote ukiwa unacheza na machinese.
See part 1, it is Rachel kutukana Diana Rose atie ni widow wa online, wa online. Yeah guys, what do you think? Because even these people atie alizika alafu guys, acha kwanza niwaambie, mi nimepitia comment section guys, hadi huko FB guys, mmetusi Rachel ati yeye alizika bwana yake na heshima, yeye alizika bwana yake, ati nani Diana Rose ajui kwenye bwana yake alizikwa, ajui si, hey, si wameanikana guys.
Si wameanikana, enough is enough. Yani mumeanikana vibaya sana. Until hata naona ni kama Rachel amenyamaza. Mpaka Bansi yule mwenye anaishi na Rachel alipanda juu akaambia Bansi imetosha. Akaambia Rachel imetosha, but Rachel ni nani hataki kusikiza. Bado ameweka mdomo juu. What do you think guys itahapenia Rachel? Because Diana alijifanya mpole na akajaribu ati ni kama anamuomba msamaha, but amekuja na comeback kali kali guys. Yes. What do you think? Hebu niambie hapo kwa comment section guys. Wacha niwekee bado venye Diana pia anasema. Muniambie guys, what do you think? Niambieni kwa comment section, what do you think about these two people? Cause watu wanaambia Rachel ati unajifanya ulizika bwanako na heshima na tulikuchangia pesa. And yet Rachel anasema ati Diana hakutoa pesa na Diana ndiye alichangishia Rachel pesa. Hebu niweke nyi msikie.
Kapunye, kindly, if you call yourself Mjane 001, tafuta mali grave ya bwanako iko, because mimi I know you are a online widow. You are a online widow. Hata hukujua, hata speech hukutoa kwa bwana, hata nini hukutoanga kwa bwana yako, hata online widow.
Usini drop.
Wewe ni online widow. So toka hiyo Amerika, panda ndege, enda mali ulizika bwanako, hata peleka maombi, hata peleka maombi, kaombe hiyo grave ya bwanako, hata ujui mali alizika.
Woi, ni hivyo sasa.
Bye guys.
Sawa, bye. Usifungue live tena ukimuaddress.
Nitafungua nikifikiria.
Alafu unasema ati mimi ni online widow. Na wewe ndio the description ya online widow. Wewe kwanza ulikuwa mpaka online wife. Online wife juu unanyonga na wanaume online, unaomba wanaume na wanawake online, chakula unaomba online, madawa za bwana online, kila kitu online. So wewe ndio online wife and online widow, ni wewe, sio mimi. Sawa? So tunaenda hivyo vile tunaenda. Unaona, me I'm just responding to you because I need to respond to you. Tumeelewa? Wewe mwenye umezika mabwana wawili unatusi mume wangu, nitatoa bwanako wa kwanza na wa pili niwalete. Tunataka kufanya search ya kaburi ya bwanangu tukiwa na wewe Rachel. Niko na wewe. Adhi ywayo pudhino, adhi ywayo pudhino kowuok e lo gi gik moko te man go. Nitatoa huyo kilema wako huko chini. Si ulitusi mume wangu? Kasema nitakataka. Huyo kilema wako ndio nitamvuruta na wheelchair, atatoka huko chini. Mpaka atatokea aende akatafute mkufi mwenzake. Hivyo ndo vile tutafanya. Na nitakuwa namuita, nitakuwa naita Otuoma kwa hii live kila siku na nitaweka picha zake kila siku. Nitakuwa naita Otuoma na naweka sanduku ya Otuoma hapa, naweka kila kitu hapa every day. Nitakuwa ninakuja hapa nikiita Otuoma atoke kwa kaburi. Kwa sababu umeamua kufungua vita na mimi, vita ya wafu, nitakuwa ninaleta hapa. I will be reminding you every day what it means to lose a husband. Every day. I will remind you every day. Nitakuwa naleta sanduku ya Otuoma hapa, ninaleta kila kitu ya ibada yake ya wafu kila siku nikimuita. Every day. Na nitakuwa ninamuita aende, nikimtumia ujumbe akalete mume wangu pali yuko, atuoneshe pali amezikwa juu inakaa Rachel Otuoma anajua pali matanga ya bwanangu iko. Hivyo ndo vile itakuwa. Na ujue kwa sababu ile kitu moja inatupelekanga kwa wanaume ni nini? Ni kuma. Nitakuwa napiga kuma yangu nikiambia Otuoma akuje.
Mimi vizazi vyangu vinajua mimi nikiitana watu wetu na watu wa kwetu, nikiwaita wakuje wanifanyie kazi yangu, ninapiga kuma yangu. Kwa hivyo nitapiga kuma nikiita Otuoma na torch akuje, tutafute bwana yangu. Nikiwa uchi nilivyozaliwa, nitakuwa naita bwana yako akuje, twende tukafanye search ya kaburi ya bwanangu. Sawa, kila siku.
Umesikia? He? Yaani mambo ni moto. Yaani huku online ni kumoto guys. He, ni kumoto. Yaani sasa Rachel anaenda nani Diana Ross anaenda akitoa evidence one by one. Anaenda akitoa evidence one by one. Na bado ni kama hajamalizana na yeye, anaenda akizitoa one by one. Guys, what do you think? Is it mpaka Diana Ross amemwambia anataka arudishe pesa, si anasema yeye hakutoa pesa, kuchanga any money, anataka arudishe, na amempatia madakika ama amerudisha hiyo 71, sijui ni 71,000 ama ilikuwa 71 what, arudishe hizo pesa. What do you think? Because pia Rachel anajipiga kifua, of which Rachel angeingia venye bwanake alikufa cause wamemzika Januari, angetulia kwanza na hii online, afanye kwanza hizi nini, hizi job zake zenye hizi makampuni zenye zimempatia hizo zenye zimempatia kazi, angefanya nazo kwanza, atulie online. It's because anaona ni kama amefika. That's how people's wanasema, sio mimi nasema, ni people comment za watu wanasema anajiona ni kama amefika, anaona ni kama ako ati yeye ni tajiri. Hey guys, what do you think guys? Mimi sitaki kuongea mingi guys, until the next video guys, nawapenda, nawapenda. Niambieni kwa comment section, what do you think about these two people? Nani ako na makosa, nani hana makosa? Muniambie hapo kwa comment section guys. Until the next video guys, nawapenda. Let's road to 2000 subscribers guys. Bye. Mimi nilisema nitawaletea kuwaletea, nitawekea video kuwaekea guys. Yani bye. Mwah.